Kule nchini Marekani bwana, kuna kitabu fulani kimeandikwa, kitabu kimeleta shida kweli kweli, kinaitwa Fire and Fury Inside the Trump White House. Hiki ni kitabu ambacho kimezungumza mambo mengi, lakini kuna mambo kadha kadha ambayo yametajwa katika kitabu ambayo yameleta mtafaruku Marekani, na yenyewe inazungumzia udhaifu mwingi sana wa Donald Trump. Kwanza kabisa kuna moja ambalo linazungumzia jinsi ambavyo Donald Trump hakuamini ushindi ambao aliupata wa urais wa Marekani. Hakuamini, ilikuwa ni surprise kubwa sana, hakuwa amejiandaa. Yaani kitabu hiki kinasema kwamba baada ya kuonesha kwamba dalili kwamba Donald Trump anaelekea kumshinda Hillary Clinton, Donald alikuwa ukimwangalia hivi ana wasiwasi, utafikiri ameona mzimu. Alikuwa amepaniki vibaya mno. Ni kitu ambacho kilimshtusha, hakuwa amejiandaa. Wajua, ni kama vile mtu alikuwa anajaribu zari, anajua kabisa hawezi, lakini from nowhere anashinda. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kitabu kimesema. Anasema he was befuddled with victory. Yaani hakuamini na alishangazwa na ushindi huo, na ilikuwa ni kitu ambacho kilikuja kama ghafla. Ndicho ambacho kitabu hiki kimeandika. Halafu kingine, Trump alikuwa na hasira katika kuapishwa kwake, katika sherehe ya kuapishwa kwake. Hakuwa na furaha. Trump did not enjoy his own inauguration. He was angry that A-level stars had snubbed the event, disgruntled with the accommodations at Blair House, and visibly fighting with his wife, who seemed on the verge of tears. Wanasema kwamba mke wake Melania alikuwa analia, na sio machozi ya furaha, ni machozi ya huzuni. Yani hakupenda pia, nadhani pia mume wake ashinde urais ama vipi, maana hiyo ndio tafsiri. Na vile vile alikereka sana kwamba mastaa wakubwa wa Marekani walisusia sherehe yake ya kwenda kuapishwa. Kwa hiyo hii ilimkera, na kwa hiyo katika tukio zima la kuapishwa kwake alikuwa amefura ile mbaya, alikuwa amekasirika sana. Siku nzima ya kuapishwa kwake alikuwa na ile sura yake ambayo huwa anakuwa nayo anapokuwa anacheza gofu, sura ya hasira. Hakuwa amefurahia kabisa katika sherehe nzima. Kwa hiyo kingine ndio hicho kwamba Melania alilia katika siku nzima baada ya ushindi wa mumewe pamoja na siku ambayo anaapishwa, mke wake hakuwa na furaha kabisa yani. Halafu ishu nyingine, Wolf anasema kwamba Trump aliiogopa White House. Alikuwa anaogopa. Unajua unapohamia katika nyumba mpya afu umepewa story kwamba bwana hiyo nyumba ina mizimu bwana, au ina wachawi nini. Kwa hiyo alikuwa anaogopa White House kiasi ambacho ilibidi fanya marekebisho chumba, labda kufanya renovation ama kuhamisha hiki kuweka hapa. Anasema kwamba katika chumba chake anacholala akawa ameagiza awekewe television mbili kuongezea nyingine ambayo moja tayari ilikuwemo mle. Kwa hiyo alikuwa anaiogopa sana, unaona White House. Kingine ambacho kimesema ni mtoto wake Ivanka Trump kwamba bwana huyu amejidanganya na mume wake Jared Kushner kwamba aje kuwa rais, aje kugombea urais huko siku za mbeleni. Tamaa hizi kwamba Ivanka naye mtoto wa Trump huko mbeleni, kumbe naye wameshazungumza na mmewe ambaye ni mshauri karibu sana wa rais, wa baba mkwe wake, wamejidanganya kwamba atagombea urais huko siku za mbeleni. Kwa sababu hivi karibuni pia Ivanka naye alikubali pia kupewa kazi katika uongozi wa Trump wa babake, lakini halipwi chochote, bila mshahara, kwa sababu ni mabilionea hawa, wana majumba ya Trump Towers, wanaingiza, wana mabiashara mengi, kwa hiyo pesa sio issue kwao. Kwa hiyo amekubali pia naye kuweza kuingia katika administration ya Trump, lakini ndio hivyo tena, watarajia kwamba na wao huko siku za mbeleni anaweza akagombea urais, kwamba huko mbeleni patakapotokea fursa yoyote, Ivanka na sio Jared, Ivanka ndio atakayegombea urais huko mbeleni. Wamekubaliana yeye na mkewe, mambo yakiwa hivyo. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa mambo ambayo yamezungumzwa katika hicho kitabu, na by the way si mambo ambayo anaweza akayafurahia Donald Trump. Nadhani hiki ni kitabu kizuri sana kukisoma, nadhani kina vituko sana ndani yake. Kinaitwa Fire and Fury Inside the Trump White House.